Naam, mtazamaji wa Supa TV, bado tupo maeneo ya Mwanza na bado tunaendelea kuongea na wadau mbalimbali na mashabiki wa Young Africans kukuletea habari zote kuhusu Young African, hasa habari za huku Mwanza ambako tumekuja kuchukua taarifa ili tuzidi kuwafahamisha mashabiki mbalimbali wa Young African nini kinaendelea, mashabiki wanapokeaje timu yao na nini wanachozungumzia juu ya uongozi wa Young Africans, nini wanachokiona cha kukosolewa labda au cha kurekebishwa au makosa gani yanayofanyika. Sisi bado tunaendelea kusogeza taarifa za muhimu sana kuhusiana na Young African. Kama tunavyosema sisi Supa TV ni kuletea taarifa zote zinazohusiana na Young African, zikiwemo sajili, maendeleo ya wachezaji kwenye timu zao huku akiwa kwenye mazoezi, sajili zinazofanyika sasa hivi zina mantiki gani, zinatoa picha gani kwa timu yetu. Naam, niko na shabiki wa Young African. Naam, rafiki yangu anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mfaume Jafari Ntabago, mshabiki wa Young African. Napenda kwanza kuwashukuru Supa TV kwa kutujali sisi wananchi wa Yanga, yani washabiki wale lialia. Japo kitu ambacho napenda tukishauri Yanga kwa upande wa kanda ya Ziwa huku Mwanza hatujapata ile hamasa kubwa kuhusu masuala ya kadi za elektroniki. Kwa bado kidogo yako nyuma, tungependa angalau hamasa iwe kubwa, angalau ili tuweze kuzipata hizo kadi kwa urahisi, kwa sababu ukiangalia yani maeneo ambapo zinatolewa ni maeneo ya mjini tu, ila huku pembeni pembeni bado. Kwa hiyo wananchi wa Yanga tuna hamu na tuna hali ya kuhamasisha kwa uhakika, yani timu yetu inasonga mbele. Pia mimi kama mimi nashukuru kwa nguvu ambayo ameiweka Mheshimiwa GSM kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Pia tuzidi kuiombea chama iendelee kuwa na mshikamano kama huu. Asante sana.
Lakini pia umezungumzia swala la kuhusu kupata kadi.
Na.
Na sasa hivi tunajua kuna mambo ya mitandao ya kijamii. Umeshajiunga kwenye magrupu yoyote haya ambayo unakuta labda kuna matawi, kuna grupu la tawi? Ushajaribu kujiunga kwenye grupu la tawi?
Ni kweli lakini sijabahatika.
Naam, unajua pia hiyo inatakiwa kwa ajili ya mtu kujiunga kwenye grupu la tawi, lakini kwa sababu ni elimu ambayo tunataka tuje, tupo sisi kama Supa TV kuja kuwapa elimu kama hivi, na wewe kama hivi unavyopata taarifa kama hizi unazidi kuwasambazia watu. Maana sasa hivi kuna magrupu, sisi tunapokea taarifa zenu, sisi ndo kazi yetu hii. Na sasa hivi na uongozi wa Yanga unasikia hapo kuna Engineer Hersi ndo rais wetu sasa hivi na makamu wake Arafat Haji. Sisi kama Supa TV ndo maoni haya tunayopokea kwamba maboresho inabidi yafanyike sana kwenye TV yetu na kwenye timu yetu pia Young Africans kwa ajili ya watu kupata kadi zao kwa wakati ili waendelee kuichangia timu yao na kuisupport timu yao katika namna moja au nyingine. Jambo jingine ambalo ungependa kujua kuhusiana na Yanga ambalo labda unaona inakutatiza sasa hivi ni lipi?
Kwanza nashukuru kwa hicho ulichokuwa umekizungumza kwamba kujiunga kwenye magrupu ya kijamii, lakini ningependa twende mbali kidogo kwa sababu kuna watu wako vijijini, sio wote wana smartphone. Ya sasa tukiangalia watu walioko vijijini, wadau wa Yanga wako wengi sana. Yanga iko vijijini, iko maeneo mbalimbali, hatuwezi tukasema tutuishie hapa mjini. Leo hii tukisema sawa, kitakwimu unaweza ukasema kila kaya sasa hivi ina uwezo wa kumiliki simu. Je, ni smartphone? Ndio swali linapokuja. Na je, ana uhakika anajua kuitumia hiyo smartphone? Kwa hiyo inabidi hizi taarifa ziweze kufika huko mbali kwa kupitia hii brand ya Supa TV, mnaweza mkafikisha kwamba washabiki wa Yanga wako maeneo mbalimbali katika hii nchi ya Tanzania. Wapo ambao wako vijijini pia, na wao wana hali ya kuhakikisha wanajoin kwenye hii electronic card ambazo zinaweza zikawasaidia. Leo kwa mfano kama mimi sina kadi, lakini inawezekana nikaa na morali ya kwenda kuwakilisha mawazo yangu kwenye mkutano wa chama, kwa sababu sina zile kadi ambazo zinaweza zikanirahisishia kuingia, ikawa kwangu ni ngumu. Lakini inawezekana ningekuwa kama ni rahisi, watu wamefika sehemu mbalimbali, ningeweza nikafika hata mimi kwenye mkutano wa chama. Kwa ni maoni yangu, hizi taarifa angalau waziangalie hata huku vijijini, waweze kutembea wakusanye taarifa. Wadau wa Yanga ni wengi sana. Shukrani.
Naam, unazungumza vipi semaji la mabingwa Bwana Haji Sunday Manara, dude kubwa kabisa. Unalisemea vipi hilo dude hilo jamaa? Baada ya kufika pale Young Africans, unafikiri nini mchango wake pale Young Africans?
Kwanza nashukuru sana. Yaani nashukuru sana kule kwetu bagamba barakoze chane. Mimi natokea Kigoma, lakini nashukuru sana kwa ujio wa Haji Manara ya Yanga.
Kwa sababu Haji Manara Simba walikuwa wanatutesa sana. Lakini leo hii ujio wa pale Haji Manara na mchango mkubwa sana. Yaani kama mtu umesoma psychology, Haji Manara sio mtu wa kumbeza. Haji Manara anaweza akaambisha tupite hapa kwenye ukuta. Watu wakakubali tunaenda, tunaenda, na kweli watu wakapita.
Na ukuta ukabomoka.
Kwa ukuta ukabomoka. Kwa leo hii bana sisi tunafurahia ujio wa Haji Manara pale.
Bwana Haji Sunday Manara, semaji la mabingwa all of the time, unapokea hizi pongezi zako na wananchi wanasema wewe, bila wewe Yanga hatuwezi kumuvu kwa kisaikolojia, tutamuvu kwa mwili, ila kisaikolojia tutaweza kumuvu. Kumbe wewe ndo unawamuvisha kisaikolojia, ndo wanamuvu kwa mwili. Pongezi kufikia Bwana Sunday Manara kwa kazi kubwa unayoifanya, na sisi kama Supa TV tuko nyuma yako kusapoti na kushirikiana kama wananchi, kwa maana sisi ni wananchi wa kweli kweli kuifikisha Yanga yetu pale tulipo, na sisi tumechagua sehemu ya wananchi ndio timu yetu kuisapoti na kuchukua taarifa kutoka maeneo mbalimbali, hasa na maoni ya wananchi, ili tuweze kuifikisha Yanga yetu iwe sasa Yanga ya kisasa kama tulivyoamua kuijenga chini ya uongozi wa Ghalib Said Mohamed GSM, ambapo sasa ameamua kuweka nguvu kubwa ili kuifikisha Young African katika level za kimataifa, level ambazo unasikia ni za kina La Liga. Santanta ndo huko Saidi anataka atupeleke bwana GSM. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante sana ndugu yangu.
Asante sana, shukrani sana Supa TV.
Asanteni sana.
Karibuni Mwanza.
Asanteni sana.
Asante.